Majina naitwa Zuru Osia Nyondo. Mimi kero langu ni hospitalini pale ya wilaya. Nimeona kuna tatizo kubwa kwa sababu bado shule zinajengwa na shule zinahitaji wanafunzi. Kwa kina mama wanapokwenda pale hospitalini, wanapoenda kuzaa, wakizaa mtoto wa kiume imetokea wanatoa hela. Hiyo hela inakuwa pengine ni shilingi 50. Wa kike pengine inakuwa ni shilingi 40. Sasa mama anapokuwa ni mjamzito unakuta kuna mambo mengi ambayo tunahangaika sisi ambao tunazaa. Kwa unapokwenda hospitalini wanakuambia utoe hela, unakuta pengine huna hela na usafiri wenyewe ndio shida hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili mheshimiwa diwani pamoja na mbunge, kwa kweli katika wilaya hii ni hospitali ambayo tunaitegemea. Hii itaonyesha tushindwe kuzaa kwa sababu unaanza kuogopa kwamba sina hela za kutatua watoto. Na sisi tunataka tuzae watoto wasome wawe wengi katika kitaifa. Mimi ndio kero langu katika wilaya hii ya Ileje.
Katika kitongoji cha Buswesi. Kero letu ni hili jiko. Jiko tunahangaika, watu wanafia majumbani mwetu. Mimi niko kitongoji cha Buswesi, watu wanafia majumbani mwetu, tunashindwa kwa kuwapeleka. Kwa kweli tunachoomba jiko tu jamani, tunaombeni jiko kweli. Buswesi tuko tunahangaika, watu wakitoka mbali utakuta pale akifika wanampokea tani, wanampokea nani? Wanampokea tu mgonjwa. Mimi wananiambiaga nendaga.
Jamani, swala hili kuna siku niliita mkutano hapa. Kuna siku niliita mkutano hapa, waliokuwepo ni mashahidi. Hivi kuna watu walikuwepo wanaweza wakanyosha mikono nilipokuwa na wataalamu wa hospitali, kuna watu walikuwepo? Mlikuwepo. Kuna vitu tunakemea, kuna vitu vinajirudia. Ndio maana mimi nikasema ni vizuri sana napokuja kiongozi wetu wa kitaifa, nikasema mambo mengine yaliyobaki mumwambie na yeye ayabebe, japo na mimi niliweza kumdokezea haya maswala. Lakini tunashukuru pia hata nani wetu alipokuwa anakuja makamu mwenyekiti ameongelea mkoani swala la matibabu hospitali. Alisema hivi, alisema mama mjamzito na mtoto wa chini ya miaka 5 hawa wanatakiwa watibiwe pasipokuwa na usumbufu wowote. Alisema hili swala nimemwachia mwenyekiti, nimemwachia huyu swala hili hapa. Mwenyekiti wetu amekemea swala hilo. Sasa vitu hivi vinapokuwa vinajirudia rudia, wakati fulani tunahitaji wananchi mseme, mkisema nyinyi, maana mimi nikibaki nasema kila siku mimi naonekana kuwa mkorofi. Siku ile nakumbuka na bwana nani alizungumza sana, bwana Kibona hapo. Alizungumza sana siku ile pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kuwa yuko kiongozi wetu mkubwa atalirudia hili swala kulisema. Sawa mama? Poleni sana, tunajua ni jambo ambalo sio zuri. Na dirisha la wazee, japo wazee hawajasema, mna dirisha la kutibiwa. Ndugu zangu, jiko, yani nikisema hata nianze nyuma, mtakumbuka serikali ya kijiji imekaa ikatoa eneo lile pale, tukapeleka halmashauri, tukazungumza kwenye vikao vingi kule kule Buswesi. Lakini niseme tu cha kufurahisha, milioni 15 zimetengwa kwa ajili ya kujenga hilo jiko, ambazo ni mwezi wa 7 zitatoka. Asante. Kuna kingine mheshimiwa? Uzio. Uzio uko kwenye bajeti milioni 50. Milioni 50 zimetengwa ambazo zitakuja kwa ajili ya kujenga uzio ule pale. Mwenyekiti wangu yuko hapa wa halmashauri. Nazungumza kitu ambacho nakijua.
Gharama za kuzaa watoto tutaongea na wenzetu, japo mheshimiwa diwani amejaribu kulisema.